Kabla sijasema chochote, ndugu zangu, tukitambua kwamba leo tarehe kama ya leo tarehe 7 zaidi ya miaka 46 iliyopita, ulikuwa mwezi Aprili 1972, mzee wetu hayati Mzee Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi wakati akiwa anacheza bao na marafiki zake kwenye makao makuu ya ofisi ya CCM Kisiwandui iliyopo Unguja, Zanzibar. Kwa kutambua heshima ya muasisi huyu wa maendeleo ya Tanzania, niwaombe ndugu zangu, basi tusimame tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu roho ya marehemu Abeid Amani Karume ipumzike kwa amani. Amina. Basi tukae. Ndugu zangu, nikianza na hili la Mzee Karume, wakati anauawa alikuwa rais wa Zanzibar na makamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tunakumbuka hayati Mzee Karume kwa mambo mengi. Yeye ndiye aliongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 ambayo ndiyo yalihitimisha utawala wa sultani na vibaraka wake. Aidha, Mzee Karume pamoja na hayati baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio walioasisi muungano wa nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao ndio waliosaini hati za muungano baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya kuziunganisha nchi zao mbili, yaani Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hii maana yake ni kwamba bila ya jitihada za hayati Mzee Karume, huenda Zanzibar bado ingekuwa ipo chini ya utawala wa sultani kupitia vibaraka wake, na huenda pia taifa jipya la Tanzania ambalo baadaye mwezi huu litafikisha miaka 54 isingezaliwa. Ukiachilia mbali mchango huo mkubwa aliyoutoa, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tutaendelea kumkumbuka hayati Mzee Karume kwa uamuzi wake wa kugawa ardhi bure kwa wananchi pamoja na kuwajengea nyumba wananchi wasiojiweza. Leo hii ukienda Zanzibar utaziona nyumba zilizojengwa na hayati Mzee Karume wakati wa uongozi wake. Alipenda maendeleo ya wananchi wake, alipenda maendeleo ya wananchi wanyonge. Na kwa kutambua mchango wa Mzee Karume kwa nchi yetu, serikali zote mbili huwa tunaazimisha siku ya tarehe 7 kila mwaka kama kumbukumbu ya siku ya Mzee Karume. Lengo ni kuwapa Watanzania fursa ya kukumbuka, lakini pia kutafakari namna ya kuenzi maisha yake. Hivyo basi leo tunapoadhimisha miaka 46 ya kifo cha Mzee Karume, na wasii wa Tanzania tuenzi maisha yake, hususani kwa kulinda uhuru wetu, kudumisha amani na umoja wetu, pamoja na kuchapa kazi kwa bidii. Haya ndiyo mambo Mzee Karume aliyapigania wakati wa uhai wake. Ndugu zangu, nimeeleza hivi punde moja ya mambo ambayo sisi Watanzania tunakumbuka sana kwa Mzee Karume ni uamuzi wake wa kujengea wananchi nyumba. Nami leo nimefurahi kuja hapa Arusha, ambapo pamoja na kuadhimisha siku hii ya Karume Day, muda mfupi uliopita nimepata fursa ya kuzindua nyumba 31 za jeshi la polisi. Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro Ameeleza hivi punde kuwa tarehe 27 Septemba 2017 nyumba 17 za askari polisi ziliteketea kwa moto na kuziacha takribani familia 14 bila makazi ya kuishi. Kufuatia tukio hilo la kusikitisha, serikali pamoja na kuzitafutia makazi muda familia hizo ilitoa shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga nyumba mpya 13. Na kama mlivyosikia, wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha nao walichangia na kufanikiwa kupata fedha za kujenga nyumba 18. Hivyo leo nimezindua nyumba 31. Hii ina maana kwa janga lile la moto, pamoja na kwamba sote linatuhuzunisha, limeleta neema. Kwa Kisukuma hii ingeweza kusema it was blessing in disguise. Ziliungua nyumba 13, lakini sasa zimejengwa nyumba 31. Nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa Arusha, kwanza kwa misaada mbalimbali mlioitoa wakati lilipotokea janga hili la moto. Nimeambiwa kuwa wana Arusha mlitoa misaada mbalimbali ikiwemo chakula, maji, dawa na kadhalika kwa waathirika wa moto huo. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa na washukuru wananchi waliochangia fedha zilizowezesha kujengwa kwa nyumba hizo 18. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali nasema asanteni sana wana Arusha. Nilikuwa napiga hesabu hizi nyumba 31. Serikali ilitoa milioni 250 na wadau wengine nao wakatoa. Ukipiga hesabu kwa kawaida ni kati ya shilingi milioni 750 hadi milioni 800 zimejenga nyumba 31. Nyumba 31 milioni 750 mpaka 800. Sasa nikawa najiuliza, na kwa kweli najiuliza sana, nikiamua kwa mfano nikatoa hela za kujenga nyumba katika mikoa yote, zitajenga hizo nyumba 31 31? Ndio swali la kujiuliza, kwa sababu mara nyingi unaweza ukatoa fedha badala ya kujenga nyumba 31 zikajengwa nyumba 3 au 4, pesa zimeondoka. Na haya ndiyo mashaka yangu ambayo huwa napambana nayo katika uongozi wangu, na ndiyo ninayaona magumu. Lakini kutokana na IGP alivyokuwa akinielezea hapa, na mimi nataka nizungumze ukweli, na nilivyoona maaskari hawa mazoezi yao, nimeona wameiva kweli kweli, wamenigusa moyo wangu na mwili wangu wote. Lakini nimekumbuka pia historia. Mimi nimeoa kambini. Mke wangu ni mtoto wa askari polisi. Amekaa Moshi pale kwenye quarters zile, amekaa Ukonga, na baba mkwe amefariki akiwa ni staff sergeant. Kwa hiyo hakufikia hata uofisa. Kwa hiyo maisha ya maaskari wa chini ninayajua, kwa sababu hata mke wangu huwa ananielezea, hata kila siku ananielezea anapokumbuka maisha aliyotoka. Kwa hiyo nataka nizungumze IGP. Leo nitatoa bilioni 10 ili zikasaidie kujenga nyumba za maaskari, na hizi nyumba ziwe za maaskari wenye vyeo vya chini. Lakini niwaombe viongozi, kama mkoa wa Arusha ameweza kuwahamasisha wafanyabiashara wakakubali na wakachangia nyumba 18, kwa nini wakuu wa mikoa mingine ambao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wasihamasishe zikaanza kujengwa pia nyumba zingine za namna hiyo? Kwa sababu unapokuwa mwenyekiti ni lazima ukubali na ugumu wake. Lakini kwa wabunge ninafahamu Mimi nilikuwa mbunge miaka 20 pale Chato. Huwa kuna fedha za jimbo. Mimi nilipokuwa mbunge nilichangia milioni 25 zikajenga nyumba za polisi pale Chato. Kwa nini wabunge wengine hawataki kuchangia hivyo katika fedha za jimbo? Sasa hilo ni challenge, na mimi napenda nizungumze ukweli kwa waheshimiwa wabunge. Nendeni mkaangalie nyumba nilizozijenga za polisi. Nilichangia shilingi milioni 25. Nilipochangia milioni 25, aliyekuwa IGP ndugu Saidi Mwema naye akachangia milioni 25, yuko hapa. Zikawa nyumba za polisi nafikiri zilikuwa ngapi? 12, 24. 24. Sasa niwaombe waheshimiwa wabunge, siwachongei. Na ninyi hizo hizo fedha zinazotolewa za jimbo, katoe kiasi fulani zichangie kujenga nyumba za polisi. Hawa polisi nataka niseme kwa dhati, wanaishi maisha si mazuri. Tunatakiwa sisi serikali kuanzia juu mpaka na wale wanaotulinda mpaka chini tukatambue jukumu lao. Na ndiyo maana leo nimekuja kwa uchungu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Napenda kuwapongeza polisi wote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kulinda taifa hili. Tunapotembea salama, tunapokuwa tunazunguka kila mahali tuko salama, tunapozungumzia juu ya amani, maana yake ni polisi. Na hili ni waombe wa Tanzania kwa moyo mmoja, tuwape sapoti polisi. Pamekuwepo na baadhi ya Watanzania wachache wanazungumza maneno ya kebei kebei kwa baadhi ya polisi. Wale hawajui thamani ya polisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuanzia IGP, naomba ufikishe shukurani zangu kwa jeshi la polisi wote, kuanzia wa vyeo vya juu mpaka wa chini, kwa kazi nzuri mnazozifanya kwa ajili ya taifa hili. Ninawapongeza sana. Kila Mtanzania anafahamu kazi kubwa mnazozifanya katika mazingira magumu. Na ndiyo maana nawashukuru sana hawa wadau walioguswa na kuamua kujenga nyumba za polisi zilizoungua. Mnafahamu wakati nimeingia madarakani, watu kule Kibiti walikuwa wanauawa kila mara. Mkoa wa Pwani katika sehemu ya Ikwiriri, Kibiti na Rufiji, watu walikuwa wakiuawa kila kukicha. Jumla ya watu 59 waliuawa. Jumla ya watu 59 waliuawa. Raia ni 42 na askari 17. Askari wale walienda kwa ajili ya kulinda raia. Ni watoto wa Watanzania, watoto wa maskini. 17 wametangulia mbele ya haki kwa sababu ya kulinda amani ya nchi hii. Raia wa kawaida 42 nao walitangulia. Tena cha kushangaza, wengi waliokuwa wakiuawa walikuwa ni wanachama wa CCM na viongozi wa serikali. Ndio maana nilitoa maagizo kwa jeshi la polisi kwamba nataka mkakomeshe mauaji haya. Mauaji yamekoma. Kwa hiyo napenda kushukuru sana jeshi la polisi, na tuwaombee hawa askari polisi ambao wamekufa kwa niaba ya Watanzania 17 wakitafuta amani na usalama wa Watanzania. Na ndiyo maana huwa nasikitika sana, saa nyingine naumia sana unapoona mtu anabeza maisha ya watu wanaojitolea kwa ajili ya Watanzania. Polisi wale walitaka kuishi, lakini wametanguliza maisha yao kwa ajili ya kulinda amani ya Watanzania. Wananchi kule walikuwa wanashindwa hata kwenda shambani, walikuwa wanauawa. Ninajua inawezekana wabaya hao bado wapo, lakini ninajua jeshi la polisi liko imara.
Endeleeni kufanya kazi, msitishwe na kitu, msibabaishwe na kitu. Yale mnayoyaamua amueni, na mimi nawasapoti. Nilipopewa urais nikaapa, niliambiwa kuhakikisha nchi inakuwa salama, na ili nihakikishe nchi iwe salama, jeshi la polisi lazima liwe salama na lifanye kazi zake kulingana na maadili ya kazi zake. Kwa hiyo leo ni siku naipongeza sana jeshi la polisi. Nasema kwa kweli kabisa, ningekuwa najua lugha yako ya Kikurya ningezungumza Kikurya. Ninawapongeza kwa kazi nzuri mnazozungumza. Na umeelezea changamoto hapa. Mmekuwa na upungufu pungufu na nini. Hizi changamoto nitazibeba. Na kwa maaskari mnataka muajiri wengine wapya. Ninakupa idadi ya watu 1500 uajiri kusudi wawe polisi. Kwa hiyo mtaangalia wale ambao wametoka JKT. Na hili natoa precaution kwa sababu tatizo la jeshi la polisi, nikishataja nafasi hizi, kila OCD, kila RPC anakwenda kutafuta mtu wake kwa ajili ya kwenda jeshi la polisi. Na akishaenda kule, hata anapoenda kwenye training, anafanywa training kwa sababu yeye ni mtoto wa RPC. Hata hivyo vizuri. Nataka mtoe hawa waliotoka JKT, hawana RPC, hawana OCD, hawana nani, ni watoto wa masikini wa Watanzania wote. Hao ndio muwapeleke jeshi la polisi wakafanye kazi. Polisi oye! Kwa hiyo wale waliokuwa wamejipanga sasa kuna nafasi 1500 za ndugu zao hakuna, waambie na wao waende JKT wakahenye huko kama Watanzania wengine. Ninalisema hili ndugu zangu, na Mheshimiwa IGP ulifuatilie kweli, kwa sababu na mimi ninajua kufuatilia kweli. Ninajua kufuatilia kweli. Kwa hiyo nafasi 1500 nimekupa. Halafu hawa maofisa ambao nataka wapandishwe vyeo, na mimi napenda maofisa wa polisi wapandishwe vyeo. Kwa hiyo kafanye huo mchakato wako kwa kuhusisha na makamishina wako vizuri, mtaleta mapendekezo, mimi nitapitisha. Lakini mkapandishe wale kweli wanaostahili kupandishwa, pasiwepo upendeleo. Ukipandisha mtu ambaye hastahili kupandishwa, unawakatisha tamaa wale wengine wa chini. Pandisha yule anayestahili kupandishwa, na kwa njia hiyo mtakuwa mmejenga morali kwa wafanyakazi wengine, kwa jeshi la polisi wengine wanaofanya kazi vizuri. Mheshimiwa IGP, nafikiri nimekujibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nimefanya hivi kwa sababu kweli ninathamini sana kazi za jeshi la polisi. Na ndiyo maana nawaomba ndugu zangu polisi, tembeeni kifua mbele. Na bahati nzuri mimi shemeji yenu, mkwe wenu na kadhalika. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, nimeshatoa pongezi kwa jeshi la polisi na nimeshawaeleza mtembee kifua mbele. Maneno ya kashfa na kebei yanayosemwa na watu wachache dhidi yenu yasiwayumbishe au kuwakatisha tamaa. Tambueni kuwa Watanzania walio wengi wenye kuitakia mema nchi yetu wanawaunga mkono. Wanatambua na kuthamini sana kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha usalama wa nchi yetu. Endeleeni kuchapa kazi. Na nitumie fursa hii pia kuwahakikishia viongozi na maaskari jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuwa serikali iko pamoja nanyi. Tutaendelea kuliboresha jeshi lenu hususan kwa kuwapatia vifaa na zana za kisasa. Zaidi ya hapo, tutaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi pamoja na maslahi yenu. Inspekta Jenerali wa Polisi ameeleza vizuri baadhi ya hatua ambazo serikali hivi sasa inazichukua katika kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi. Tutaendelea na hatua hizo kwa pamoja. Lakini nitumie pia fursa hii kuwahimiza viongozi wa jeshi la polisi kurekebisha kasoro chache zilizopo ndani ya jeshi la polisi ambazo zimekuwa zikichafua jeshi lenu. Kama mnavyofahamu, pamoja na pongezi nilizozitoa kwenu, kuna askari wachache, tena wachache sana, ambao wanalichafua jeshi lenu. Wanapenda kuchukua rushwa, wanawanyanyasa wananchi, ikiwemo kuwabambikizia kesi. Rekebisheni mapungufu haya. Kwanza, kwa kuongeza umakini katika kuajiri. Pili, imarisheni mafunzo mnayotoa kwa askari. Na tatu, kwa wale wachache watakaothibitika kufanya vitendo vyenye kulichafua jeshi lenu, msisite kuwachukulia hatua kali. Nimefurahi IGP umeeleza hapa hatua mlizozichukua. Endeleeni hivyo. Na nakupongeza kwa dhati. Leo ni siku ya kumbukumbu ya hayati Mzee Karume. Nimeitumia siku hii pia kufanya uzinduzi wa nyumba 31 za jeshi la polisi hapa Arusha. Hata hivyo, haitakuwa vizuri sana nikizungumzia tu ya polisi na ya siku hii ya leo nikaacha kuzungumza kidogo masuala ya Arusha. Tangu tuingie madarakani, ndugu zangu wa Arusha, takriban miaka miwili na nusu iliyopita, na kwa nia ya kuendeleza jitihada zilizofanywa na awamu zilizotangulia, tumechukua hatua mbalimbali zenye lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi. Tumeimarisha nidhamu kwa watumishi wa umma, tumeongeza mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi pamoja na biashara haramu ya madawa za kulevya. Aidha, tumeimarisha usimamizi na ulinzi wa rasilimali zetu tukitumia majeshi yetu ya vyombo na vyombo vyetu vya ulinzi wakiwemo polisi. Tumeimarisha rasilimali zetu kuhakikisha kwamba zinawafaidia Watanzania, hasa madini na maliasili mbalimbali. Sambamba na hayo, tumeongeza ukusanyaji wa mapato. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa mara ya mwisho na Mamlaka ya Mapato TRA, mwezi Disemba 2017 tulikusanya shilingi trilioni 1.6. Haijawahi kutokea nchi yetu kukusanya kiasi hicho cha fedha. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Wanaarusha na Watanzania kwa ujumla kwa kuitikia vizuri wito wa serikali wa kulipa kodi. Nchi yetu ni lazima tuijenge sisi wenyewe, hatuna mjomba wala hatuna shangazi. Kutokana na kuongezeka kwa ukusanyaji mapato, tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii. Tumejenga barabara, ninyi wana Arusha mnafahamu na ushahidi mnao. Tumejenga barabara ya njia nne yenye urefu wa kilomita 14.1 kutoka Sakina hadi Tengeru kwa gharama ya shilingi bilioni 72.09. Mji wa Arusha unapendeza. Barabara ya mchepuko yaani kusini ambayo inaitwa Southern Bypass nayo inaendelea kujengwa. Nina uhakika barabara sasa na mji wa Arusha utakuwa mji kweli wa kitalii. Barabara ya mto wa Mbu Ngerasero hadi Loliondo ambayo tumeanza kuijenga kwa kipande cha kilomita 49 kutoka Waso hadi Sare, nayo tunaendelea nayo. Lakini zimetengwa pia na TARURA zaidi ya shilingi bilioni 6.28 ambazo zitashughulikia barabara hapa Arusha. Lakini tumeanza pia ujenzi wa reli. Lakini kikubwa zaidi tumeanza ukarabati wa reli ya kutoka Dar es Salaam Tanga kuja huku. Tunakarabati hiyo reli ya Tanga hadi hapa Arusha ili kurahisisha usafiri na usafirishaji. Tunapanua bandari zetu ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga Zaidi ya trilioni 1.3 zitatumika. Na tunataka wananchi wa Arusha wapokee mizigo yao katika bandari ya Tanga na waisafirishe kwa reli hadi hapa. Tunavipanua pia viwanja vyetu Dar es Salaam, Kia, zaidi ya bilioni 650 zinatumika, lakini pamoja na viwanja vingine 11 ambapo bilioni 500 zinatumika. Ndugu zangu, tumeamua kuijenga nchi. Tumeamua kuitangaza nchi. Tumeamua kuiweka nchi yetu katika hali nzuri zaidi ya maendeleo. Yako mengi yameelezwa katika mradi wa maji wa hapa Arusha. Mradi wa maji wa hapa Arusha zaidi ya bilioni 460 zitatumika. Nimeambiwa na nilikuwa nakuwa briefed na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kuna matatizo madogo ya mradi ule kuhusu kulipia vadi. Hilo swala la vati tutalishughulikia ili mradi uweze kukamilika, ili vijengwe hivyo visima vya kutosha kwa ajili ya mji wa Arusha. Ndugu zangu, katika masuala ya elimu yameshazungumzwa, masuala ya afya yameshazungumzwa, masuala ni mengi. Lakini sasa niwaambie ni kwamba katika masuala ya usafiri nayo yameelezwa kwamba tumenunua ndege 6, na kwa Arusha swala la utalii ni muhimu sana. Mji wa Arusha ni wa utalii. Watu wanapata ajira kutokana na utalii. Watu wanafanya biashara kutokana na utalii. Na utalii unategemea 70% ya watalii kutumia ndege katika kusafiri. Lakini pia palipo na utalii mzuri, maana yake ni lazima pawe na amani nzuri. Na ndio maana nalipongeza sana jeshi la polisi na napongeza sana uongozi wa mkoa wa Arusha na majeshi yetu ya polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa jinsi ambavyo vinaendelea kuitengeneza amani ya maeneo yote yakiwepo Arusha. Tunapokuwa na amani ndipo tutafanya biashara vizuri. Ndugu zangu wana Arusha, leo ni siku muhimu kwetu sisi sote. Ni muhimu kwa kukumbuka miaka 46 ya mzee wetu Mzee Karume aliyetangulia mbele ya haki, aliyekuwa mwanamapinduzi, aliyekuwa muasisi wa taifa hili la Tanzania, kwa sababu walipoungana kati ya Zanzibar na Tanganyika ndipo Tanzania ikazaliwa. Lakini pia ni siku muhimu kwamba tumeona kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi. Kazi hii iliyokuwa ikionyeshwa na vijana hawa ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya uzalendo. Wana sacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Tuendelee kuwapongeza na kuwapa nguvu za kutimiza wajibu wao kwa ajili ya taifa letu. Taifa lisilokuwa na usalama, taifa lisilokuwa na amani, hata swala la kujenga viwanda halitakuwepo. Nampongeza mkuu wa mkoa na viongozi wa Arusha kwamba sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 46 mmeshajenga. Nitapanga siku nyingine nikishamaliza kufanya ziara zangu katika mikoa mingine, Mbeya, Katavi, Sumbawanga huko na sehemu zingine, nitapanga muda mwingine tena wa kuja kufungua hivyo viwanda. Lakini viwanda hivi na wawekezaji wanakuja kujenga hapa kwa sababu ya amani. Mwenyekiti anayehusika na utalii alizungumza siku moja pale Dar es Salaam kwamba walikuwa wanapata shida hata kuwapeleka watalii wapitie barabara gani. Sasa hivi pamekuwa ni safi. Palipo na amani, hata mama ntilie utauza ndizi zako. Palipo na amani, hata utalala vizuri na mume wako chumbani, wala hutapata bugudha yoyote, kwa sababu hata yule baba hatakuwa na mishtuko shtuko na yule mama naye hatakuwa na mishtuko shtuko. Palipo na amani, kila kitu kinawezekana. Palipo na amani, utaenda kumtembelea mwenzako.
Palipo na amani utaenda hata kusikiliza muziki. Palipo na amani watoto wataenda shuleni. Palipo na amani pate zitafanyika. Amani, amani, amani ni kitu kikubwa. Na ndio maana ndugu zangu ninawaomba sana tuitunze hii amani yetu. Arusha ilikuwa imefikia mahali watu hawataki kwenda Arusha. Ukienda kanisani unakuta unalipukiwa bomu. Ukienda wapi wapi kuna furugu hivi. Na vurugu zilikuwa zinatengenezwa na watu wachache tu. Ninaomba jeshi la polisi muendelee kuwadhibiti hawa. Msitishwe na maneno. Ni lazima taifa hili tulilinde. Na ndio maana IGP Sirro, kwa kweli kwenye hili ninakupongeza sana. Nizungumze kwa lugha ya Kikurya, ulingosha sana. Fanyeni kazi. Ndugu Mkumbo, nakupongeza na marapisi wote na makamanda wote, ma OCD wote, mpaka ma private. Mnafanya kazi nzuri. Endeleeni kufanya kazi nzuri. Mimi amiri jeshi wenu niko pamoja na ninyi. Sitawaacha. Tuko pamoja katika kuhakikisha taifa hili linafika mahali panapotakiwa kwa ajili ya kujenga Tanzania mpya. Yako mengi yanayofanyika. Hospitali ya Mount Meru inajengwa, inakarabatiwa, kuna bilioni zaidi 1.15. Mambo ya shule yamezungumzwa. Hospitali mbalimbali zinajengwa, nisingependa nizitaje zote. Ni miradi mingi. Tunafanya haya yote kwa kutambua kwamba Tanzania ni moja. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Tusichonganishwe na machama chama haya. Na ndiyo maana mnamuona mstahiki meya yuko hapa, amekuja kunipokea. Kila mara huwa ananipokea, na jana aliniandikia message ananikaribisha kwake. Nikasema nikifika tu kwako watakufukuza hawa watu. Wewe angalau kaa tu hivyo hivyo. Ninajua wewe unapenda maendeleo. Mstahiki meya huyu anapenda maendeleo. Hebu simama hapa mstahiki meya wakuone rafiki yangu. Njoo hapa kabisa. Huyu ni meya wa Arusha. Anapenda maendeleo. Na mimi nawapenda watu wenye maendeleo bila kujali vyama vyao. Hongera sana meya. Bahati nzuri sasa umevaa kaka kijani, inapendeza pendeza. Asante sana. Meya oye! Lakini napenda kuwapongeza sana wabunge wa Arusha. Nimeita wabunge wa Arusha hapa waje waeleze shida zao. Wamekuja wa Ngorongoro, wa wapi huko, na mbunge wa akina mama anayewakilisha, wameeleza shida. Shida hizo nimezichukua, lakini ni shida moja tu nataka niijibu hapa, ile ya kugawa ng'ombe. Sigawi ng'ombe mimi, huyo ndio Magufuli. Ninafahamu katika awamu ya 4 mzee wangu Kikwete alienda kuwagawia ng'ombe kule Longido. Sasa kwa bahati mbaya majani sasa hivi yako mengi, mvua zinanyesha kila siku. Tukianza na utaratibu huu, ng'ombe wanakufa, halafu mtu anakwenda serikali inakwenda kugawa. Pamba ikikauka, serikali inakwenda kugawa pamba. Korosho zikiharibika, serikali inakwenda. Hilo mimi siliwezi, nataka nizungumze wazi. Kwa hiyo sitapeleka ng'ombe Longido, nataka niwaeleze hivyo hivyo.
Zilizogawiwa wakati ule ni hizo hizo. Sijawahi kuahidi kugawa ng'ombe. Huyo ndio Magufuli. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa mbunge, bahati nzuri nakupenda sana. Tumepeleka mradi wa maji kule wa bilioni 16 kwenye jimbo lako. Tulijua utashinda tu kwa sababu wewe ni mpiganaji mzuri na ni mtu wa maendeleo. Ni bahati mbaya walikuchelewesha tu sana. Leo hata ungekuwa waziri au naibu waziri. Nasema ukweli, nifiche nini? You deserve it. Tumekupelekea mradi wa maji, lakini ng'ombe sikuletei. Yale mengine yote ya minada na nini, yale ni mambo ya msingi. Ni lazima tujifunze kuwaeleza ukweli wa Tanzania, hata kama sisi ni wanasiasa. Haya mengine yaliyozungumzwa wala sina tatizo nalo, nitafuatilia na watendaji wanasikia. Wafanyakazi wale ambao hawajalipwa tutafuatilia. Barabara na kadhalika, migogoro ya Loliondo na kadhalika, hiyo tutafuatilia. Ninajaribu kuzungumza ukweli ili ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Linaloliwezekana tunalifanya. Kwa sababu sasa ijini nitafute hizi za kujengea polisi wangu nyumba, ningezipeleka kwenda kununua ng'ombe za watani zangu wa Masai. Ya hapana kabisa. Na nataka kuambia mheshimiwa mbunge, wala wasikuchukie kwa hili. Nitakapokuja kufungua ule mradi wa maji, nitawaeleza ndugu zangu huu kweli kwamba mambo ya kugawagawa ng'ombe ukipata hasara hayapo tena. Umezungumza mawili kwamba kuna mnada kule wa ng'ombe. Sasa huo mnada huo mnapeleka ng'ombe wa namna gani tena mnaomba ng'ombe ni wagawie? Sitaki nizungumze mengi, lakini najua message sent and delivered. Arusha oye! Ndugu zangu wana Arusha, niwashukuru pia kwa mapokezi mazuri. Kila nilipokuwa nikipita watu wananyosha tu mikono. Arusha jamani, ninawapenda. Arusha imebadilika. Na mimi nataka niwaeleze wana Arusha, sitawaangusha. Lazima heshima ya Arusha tuirudishe. Ni lazima tuirudishe. Lazima maisha ya wana Arusha waishi kwa raha. Ila IGP ni kuombe kitu kimoja. Katika vitu ambavyo vinaniudhi mimi, ninapoona makamanda wa polisi wanakwenda kukatakata bangi. Ninyi hamkuajiriwa kwenda kufyeka mashamba ya bangi. Nataka nikupe ushauri. Makamanda wako na maaskari wako wasikate kate kufyeka bangi. Ukikuta kuna bangi iko mahali fulani mlimani, tumia intelligence yako. Peleka maaskari wako wakale cover kule, hata kama ni mwezi, watampata anayekwenda kukagua lile shamba. Lakini pia mkishindwa hiyo njia, kama bangi imelimwa karibu na kijiji, shika kijiji kizima. Shika kijiji kizima, kuanzia wazee wa kina mama mpaka watoto, ndio wakafyeke hilo shamba. Maaskari wangu wasitumike kufyeka mashamba ya bangi. Hamkuajiriwa kufyeka mashamba ya bangi. Walioyalima ndio wakayafyeke. Na mkishika kijiji kizima watajitaja kwamba umetuleteleza tunafyeka bangi. Wao ndio muwashike, wakafyeke, wazichome. Ninyi simameni pembeni, hata ni usiku na mchana, waendelee kufanya hiyo mpaka bangi inapotea.
Usiwatume maaskari wako kufyeka bangi. Mtaumwa mwishowe nyoka mle. Una uniform nzuri alafu unafyeka bangi, unaaibisha jeshi. Wafyeke hao waliolima. Kama kuna mlima wanalima kule, ninyi fanyeni kazi zenu za intelijensia. Kwani atakaa huko hataenda hata kuvuna. Siku nyingine nikamwona waziri naye anapanga anafyeka, nikasema wakosha. Mimi nisingefyeka bangi. Wakufyeka wapo. Hati mtu anakata bangi kila mahali. Kweli mmeshindwa kijiji kizima pale. Lakini nafikiri IGP umenielewa. Jeshi la polisi ni jeshi la kuheshimika, sio jeshi la kuchezewa chezewa. Kukata bangi ndio mnaokata, mnafanya ya nini? Wafanyeni watu wakate wao ili waache kulima. Na ndio maana bangi wanaendelea kulima tu. Wanajua polisi watakuja kukata. Juzi nilimuona RPC wa Dodoma naye anakata bangi. Ameenda Mpwapwa, amekata zingine, shamba likawa liko juu. Akasema hilo tutalifuata kesho, kesho kutwa. Ninaangalia na shangaa. Sasa kuanzia waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nisiwaone mnakwenda kukata bangi. Mpaka watendaji, mpaka polisi wa chini, hakuna kumkatisha bangi. Lile litanifurahisha. Wapo wa kukata. Wakikata mara ngapi unafikiri watalima? Watakuwa wanawaona wanaopanda mlimani wanakuja kuwaripoti. Tena mkiwakatisha wakate mpaka na hata kama kuna mawe kule unawaambia wayaviringishe. Ndugu zangu viongozi, nimezungumza vya kutosha, lakini kwa kweli leo mmenifurahisha sana. Nawapongeza sana waimbaji. Mtu anapiga push up mpaka mwimbo unakamilika. Nyimbo nzuri. Nimefurahi mazoezi ya maskari wa jeshi la polisi. Nimefurahi sana sana. Ni mazoezi yanayoonyesha kweli jeshi la polisi lipo na liko timamu, limekamilika. Nawashukuru sana. Nitaomba shukurani zangu zifikishe kwa maskari wote hao waliofanya mazoezi haya mazuri, waliotegua mabomu, waliowashughulikia waandamanaji kwa upole. Kwa hiyo wito wangu ninyi fanyeni kazi tu. Lakini nimeshukuru sana kumuona mzee wangu rafiki yangu Mahita pamoja na Saidi Mwema na wastaafu wengine. Endeleeni kutumia busara zao. Endeleeni kushirikiana. Na niwaombe maaskari wote msisalitiane. Saa nyingine watu wanakuwa hata vigumu kupeleka taarifa kwa sababu wanajua zitavuja. Panakuwa na mhalifu akishapeleka taarifa anakwenda anachongewa kwa huyo mhalifu. Wakati tunaazimisha kifo cha mzee wetu Karume, jeshi la polisi libadilike upya kama nilivyoliona leo. Na mimi nawathibitishia sitawaangusha. Sitawaangusha jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi, sitawaangusha. Na umefanya vizuri sana kunialika Mheshimiwa Waziri na kupongeza naibu waziri na IGP. Kila nitakapokuwa napata muda nitakuwa nawatembelea.
Na kama alivyozungumza Mzee Mahita, msiogope kunieleza chochote. Lakini bahati nzuri ya IGP huwa huogopi, kila mara unanieleza. Na wangejua unavyonisumbua, kwa sababu kila mara unanisumbua. Lakini ninaelewa unafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi makubwa ya jeshi la polisi. Unafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi makubwa ya vijana wako unaowaongoza. Hata hili la kuwaombea vyeo ni mapenzi makubwa ulionayo kwa vijana wako. Ninawaomba makamanda na wapiganaji wote wa jeshi la polisi muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa IGP wenu na maviongozi wenu wote walioko kwenye jeshi la polisi. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Mungu aibariki sana Arusha. Mungu awabariki Watanzania wote. Tuendelee kuitunza amani yetu kwa manufaa ya taifa letu. Endeleeni kuchapa kazi. Mvua zinanyesha kwa ajili ya kufanya kazi. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuyajenga vizuri maendeleo yetu. Nawashukuru viongozi wote wa vyama vyote wa mkoa wa Arusha, na kushukuru mkuu wa mkoa, na washukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa sapoti yenu, na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vingine. Ninafahamu IGP yuko nani, CDF mkuu wa majeshi yuko hapa, mkuu wa usalama yuko hapa, mkuu wa magereza yuko hapa, mkuu wa zimamoto yuko hapa, mkuu wa uhamiaji yuko hapa, mtu wa TAKUKURU yuko hapa. Timu imekamilika. Unamalizia na IGP naye yuko hapa, na makamanda makamishina wako hapa, na Watanzania tuko hapa. Na mimi ningeweza kutengeneza singo kama ile ya wapo wapo wapo. Baada ya kusema hapa, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, nawatakia maisha mema, maisha yenye upendo. Tushikamane wote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.